Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, basi kumbuka unaitazama Meza Duara ya ATV Africa. Meza Duara ni kipindi ambacho kinatupa wasaa wa kujadili jambo kwa mapana zaidi, na leo tunaitazama hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliitoa jana Jumapili tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2020. Katika hotuba yake, Rais Magufuli alionekana kutokuwa na imani na idara ya maabara ya taifa, lakini pili alionekana kutokuwa na imani na mabeberu. Alisema mambo mengi katika hotuba yake, lakini kubwa zaidi Rais Magufuli alisema, tulifanya mambo kadhaa ili kujua ubora wa maabara, tukapeleka sampuli za wanyama, ndege na vitu vingine bila wao kujua. Tukazipa majina ya watu, tumepeleka sampuli za mbuzi akawa positive, kondoo negative, mapapai nayo positive, maana yake mbuzi, mapapai yote yana corona. Oili ya magari tulilipa jina la Jabiri Hamza miaka 30 ikawa negative. Fenesi tulilipa jina Sara Samueli. Papai tulilipa jina la Elizabeth Ane mwenye miaka 26 likakutwa na lina corona. Kware positive, mbuzi positive, kondoo negative, maana yake mapapai yote yapelekwe karantini. Rais Magufuli katika hotuba yake alionekana kutokuwa na imani na idara ya maabara na wafanyakazi wote wa maabara ya taifa, huku akisema pia vifaa vinavyopima ugonjwa wa coronavirus COVID-19 vilivyotengenezwa na mabeberu zimesetiwa ili ikitokea umepima watu 30 basi wanaofuata hapo waonekane wana ugonjwa wa coronavirus. Mtazamaji wa ATV Africa, swali ambalo tunalo kwa nini Rais Magufuli alifikia hatua hii? Rais Magufuli amefika hatua ya kutokuwa na imani na wafanyakazi, huku akisema yawezekana wanatumiwa na mabeberu. Lakini swali tunalojiuliza kama ATV Africa kwamba hawa ni Watanzania ambao wameajiriwa kwa maslahi ya Tanzania na wana familia na ndugu na jamaa mbalimbali waliopo Tanzania. Wana maslahi gani na mabeberu mpaka wadanganye taifa kwa kufanya vipimo visivyokuwa na usahihi na uhalali? Rais Magufuli anaonyesha taifa ni jinsi gani yeye ni rais asiyekuwa na imani na watendaji wake. Rais Magufuli amekuwa akitoa dalili mbalimbali za kutokuwa na imani na Watanzania. Hii inaleta picha gani? ATV Africa tunaitizama hii kama ni utovu wa nidhamu wa rais kutokuwa na imani na Watanzania na watu wake anaowaongoza. Rais Magufuli amefika hatua ya kuweza kumwapisha waziri wa sheria na katiba na kumtaka aende kwenye maabara ya taifa na kufanya uchunguzi. Lakini kisheria na kitaratibu, waziri wa katiba hahusiani kabisa na masuala ya maabara, waziri wa katiba hahusiani kabisa na masuala ya uchunguzi. Kuna idara ambazo zinaweza kufanya uchunguzi, lakini kuna waziri mkuu anaweza akasimamia hayo yote. Rais pili anatuonyesha ni namna gani ambavyo haiamini jeshi la polisi, hamwamini hata waziri wa mambo ya ndani, haiamini hata idara ya TAKUKURU ambayo inahusika na masuala yote ya kufanya uchunguzi ya masuala ya ubadhirifu. Rais Magufuli anatuaminisha kwamba yeye anachokiwaza ni sahihi, lakini sisi kama Watanzania na watu ambao tunafuatilia nyendo zake na utawala wake tunaamini ni kwamba ni rais anayependa kudanganywa, ni rais asiyependa kuona mambo mabaya, anapenda kuona mambo mazuri peke yake, lakini anasahau kwamba janga la ugonjwa wa coronavirus ni ugonjwa ambao ni hatari katika dunia. Haiwezekani ukawa na wagonjwa lakini kila siku nataka upate vipimo vinavyosema kwamba watu wote hawana virusi vya coronavirus, huku watu wanakufa, watu wanaanguka barabarani na wanaokotwa wamekufa, watu wanafikia hatua ya kuumia. Rais Magufuli anataka kutuaminisha kwamba ugonjwa wa coronavirus ni ugonjwa ambao umepandikizwa Tanzania peke yake, lakini nchi zingine hawana ugonjwa huo. Rais Magufuli anataka kutuaminisha kwamba Tanzania ni nchi ya amani zaidi kiasi kwamba hata magonjwa hayawezi kuwakuta Watanzania. Hii ni kitu ambacho kwa kweli tukitizama hotuba ya Rais Magufuli katika upande huu tu wa matibabu ya ugonjwa wa coronavirus, tunapata mashaka makubwa sana na uwezo wake wa kufikiria, lakini pili tunapata mashaka makubwa sana na uwezo wa utawala wake. Amemsifia katibu mkuu mpya wa Wizara ya Afya, lakini tunapata mashaka pia na uwezo wa katibu mkuu huyu mpya. Kwa nini afanye vitu kwa kificho katika idara ya tiba ya maabara? Maabara ni idara ambayo yeye ndiyo bosi wao na anaongoza wafanyakazi wote wa idara ya maabara. Inakuwaje apeleke sampuli kinyume na taratibu za maabara na kwa kificho?
Lakini katika hali ya kawaida inawezekanaje sampuli za oili wafanyakazi wa idara wa maabara wasizione kwamba hii ni oili? Inawezekanaje sampuli za papai zisijulikane kwamba hili ni papai? Inawezekanaje sampuli za mafenesi zisijulikane kwamba hili ni fenesi? Sampuli za wanyama sawa, inaweza kufahamika kwamba kwa sababu upimaji wa sampuli ni kitendo cha kuchukua mikojo na kinyesi ama haja ndogo na haja kubwa, ndipo unaweza ukafanya sampuli ya kupata magonjwa. Lakini inawezekana hili. Lakini pili, tunafahamu kwamba ugonjwa wa coronavirus COVID-19 pia ni sampuli ambazo zinapima kupitia majimaji sana sana, hasa katika masuala ya mafua na mate. Lakini pili, inawezekanaje mambo haya yakafanyika? Okay, tunaweza tukasema basi Rais Magufuli aliosha mapapai. Yawezekana aliyeosha mapapai alikuwa na virusi vya korona mikononi kwake, na yale majimaji yaliyotumika kuosha papai yakochukuliwa kama sampuli. Inawezekana mbuzi akawa na virusi vya coronavirus kwa sababu mbuzi wanatembea huku na kule na wanakunywa maji ya walionawa watu waliokuwa na ugonjwa wa coronavirus COVID-19 kwa sababu ya kutokuwa na uangalizi mzuri wa wanyama hawa. Hiyo yawezekana, lakini haitoshi kuwashutumu wafanyakazi wa idara ya maabara, haitoshi kuwashutumu kwa kiwango kikubwa mabeberu ambao wanasaidia na wanaoleta vifaa tiba na vifaa vinavyopima ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Rais Magufuli anataka kutuonyesha kwamba Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa zaidi, ambapo jambo lolote baya haliwezi kuikuta. Ni si kweli kabisa katika swala kama hili hapa. Mtazamaji wa ATV Africa, Rais Magufuli anasahau kwamba alishindwa kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa coronavirus, huku akikataa kufunga mipaka ya nchi mapema, huku pia akikataa mpaka kesho kufunga baadhi ya mikoa ambayo imeathirika zaidi ama kuifunga nchi. Yawezekana Rais Magufuli anataka kuaminisha Watanzania kwamba vitu vinavyofanywa, kila kitu kinachofanywa Tanzania kuna mikono ya watu. Hivi karibuni tuliona Rais Magufuli akipambana na waandishi wa habari wa mitandao kutoka Kenya, huku akisema wanatumiwa kuichafua jina la Tanzania. Huyu ni rais ambaye anayehatarisha jamii na anahatarisha amani ya nchi usipoangalia utendaji wake na namna ambavyo anakurupuka. Huyu ni rais mkurupukaji katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na haijawahi kutokea. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, kumbuka hii ni meza ya duara ya ATV Africa ambapo tunatumia nafasi kujadili mambo kwa mapana zaidi, na leo tunaitizama hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukiachana na swala la ugonjwa wa coronavirus COVID-19, tunakuja kuwa na mashaka na namna ambavyo Rais Magufuli anafuatilia masuala ya watendaji wake. Amemwapisha waziri wa sheria na katiba ikiwa ni siku moja tu baada ya maziko ya aliyekuwa waziri wa sheria na katiba Dr. Agostino Mahiga. Dr. Mahiga amezikwa siku moja, kesho yake Rais Magufuli anatangaza waziri mpya na kumwapisha. Hii inaonyesha ni namna gani rais asiyekuwa na huruma na watendaji wake pale wanapopata shida. Unashindwa hata kupata siku mbili tatu ya kuungana na familia katika maombolezo na wakati huu mgumu. Na wafanyakazi waliokuwa wanafanya kazi na waziri Mahiga wanamchukuliaje waziri Nchemba na watampokeaje? Rais Magufuli pia amekuwa ni mtu ambaye anasahau kile anachokifanya. Waziri Nchemba alishindwa kuhimili wizara ya mambo ya ndani na akamfukuzilia mbali. Leo amemrudisha fukulia mbali. Rais Magufuli ni rais ambaye analamba matapishi yake, anatapika na kulamba. Ni rais asiyejua kile anachokifanya, ni rais asiyejua kile ambacho anahitaji kukifanya kwa ajili ya Watanzania. Ni rais anayependa mazuri tu, asiyependa mabaya. Ni rais ambaye anaonekana yeye ni mtakatifu zaidi ya watu wengine. Ni rais asiyestahili kabisa kupewa nyadhifa ya kuongoza nchi kubwa yenye watu wenye busara wengi. Ni rais anayetuaminisha kwamba yeye ndio mwenye busara kuliko Watanzania wote na wasomi wote. Anachukulia ugonjwa wa korona kama masuala ya siasa. Rais Magufuli amefika mbali zaidi na kutupa lawama kwa watu mbalimbali huku akionekana kuchanganyikiwa. Hiki ndicho kunasema rais anachanganyikiwa kwa sababu ya madaraka makubwa aliyopewa. Tunawalaumu nani sasa katika hili? Rais Magufuli katika utendaji wake, basi tuwalaumu waliompa nafasi. Rais Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu, na rais wa awamu ya nne Jakaya Kikwete ndio watu wa kulaumiwa zaidi katika hili.
Nadhani imefika wakati wa Watanzania kufanya mikakati sahihi ya kufanya mabadiliko, kwa sababu Rais Magufuli anatupeleka katika shimo ambalo hatuwezi kutoka. Ameshatuchimbia shimo, amewachimbia Watanzania shimo na anaendelea kulifukiza. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kumbuka hii ni Meza ya Duara ambapo tunapata nafasi ya kujadili mambo kwa kina zaidi, na leo tulikuwa tunamtizama Rais Magufuli na hotuba yake aliyoitoa hapo jana, hasa katika idara ya maabara ya taifa, na namna ambavyo ameonyesha kutokuwa na imani na idara ya taifa, hata kumteua Waziri Mchemba kwenda kufanya uchunguzi, hali ya kwamba tunajua kabisa Waziri Mchemba hiyo sio idara yake na hawezi kufanya uchunguzi katika idara ya maabara, kwa sababu kuna waziri wa mambo ya ndani na jeshi la polisi, kuna TAKUKURU pale kama kuna anahisi kuna ubadhirifu, lakini kuna kazi ambayo waziri mkuu anapaswa kuzifanya. Inakuwaje anaipeleka kwa waziri wa kawaida moja kwa moja, na waziri mkuu yuko pale na waziri wa afya yuko pale? Anamwamini katibu mkuu wa wizara ya afya ambaye aliteuliwa juzi. Hata hivyo tuna mashaka na katibu mkuu huyo. Mtazamaji wa ATV Africa, haya ni maoni ya ATV Africa na meza yetu ya duara. Pia unaweza ukatoa maoni yako katika habari zetu, unaweza ukasikiliza zaidi. Mtazamaji wa ATV Africa, unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukalike, ukashare ili uwe na sisi zaidi. Karibu sana, wakati mwingine tutaendelea kuwa nasi katika meza yetu.